Kwenye tetesi za usajili siku zote duniani, hasa dirisha linapofunguliwa, inakuwa ni kama mchezo wa kuigiza. Inawezekana ukategemea kwa kiasi kikubwa mchezaji fulani ambaye ulikuwa unaamini anakuja kwenye timu yako, alafu ghafla dili likabadilika. Acha nikupe mfano hai wa hivi karibuni ambapo Arsenal walikuwa wana kila sababu ya kumchukua Rafinha kutoka Leeds United, lakini baadaye dili likabadilika ghafla, ikaonekana Chelsea ndio wanaongoza kwenye hatua ya kumsajili huyo kiasi cha kufikia makubaliano binafsi na Leeds United, lakini mambo yakabadilika juu kwa juu. Rafinha hivi tunavyoongea anaenda kutambulishwa rasmi na FC Barcelona. Ndivyo ilivyo masuala ya usajili. Hata hivyo, kwa Aziz Ki mambo yamebadilika ghafla na hakuna ambaye alitegemea. Wakati picha zikisambaa kumuonyesha yuko airport nchini kwao akija Tanzania kwa ajili ya kutambulishwa rasmi na klabu ya Young Africans, kiasi cha kwamba Yanga waliandaa teaser kabisa ya klipu ya utambulisho rasmi wa mchezaji huyo, lakini mambo yamebadilika. Inasemekana mwanzoni wakati anafuatwa Aziz Ki alikubali kulipwa mshahara wa milioni 30 kwa mwezi, lakini baadaye ghafla akabadilisha kutokana na kuona namna ambavyo ukubwa wake ulivyo Tanzania na anavyotangazwa na anavyotamkwa kila uchwao na vyombo mbalimbali vya habari vya michezo, basi akapandisha dau mpaka milioni 60. Dili likakwama hapo. Baadaye wakashuka naye mpaka milioni 55. Sasa wakati wanampa ile allowance wanasema kwa maana ya kianzio, ili wakija huku wakamilishe pesa hiyo yote usajili. Wakati yuko airport, Simba wakahaki mchongo, watu wa mjini wanasema hivyo, wakamchukua Aziz Ki na kumwenda naye kufanya maboresho mapya kabisa makubaliano ya kimkataba, na Simba wakawa wako tayari kumlipa kiasi kile anachohitaji yeye. Na hapo ndipo utata wa dili la yeye kutambulishwa rasmi kuelekea Yanga likakwamia. Ndio maana mpaka sasa hivi Yanga unaona hawajamtambulisha Aziz Ki, mambo ni magumu kwa upande wao. Wanatafuta namna ambavyo wataweza kulisort out ili tatizo kuone inakuwaje. Ilishawahi kutokea kwa Mbuyu Twite kipindi hicho tayari ilikuwa inaonekana kwenda Simba, lakini baadaye akatambulishwa Yanga. Kwa hiyo ndivyo ilivyo mambo ya usajili, na hata iliwahi kutokea kwa Tottenham Hotspur kipindi hicho na Manchester United wakati anataka kumchukua Lucas Moura, alafu ghafla ndege ikaenda sipo, maana ikaenda jiji la London na Spurs wakamtambulisha rasmi. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, lakini nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana na asante kwa kunisikiza.